Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Mkuya Salum amesema kutungwa kwa kitabu cha Biubwa Murzahur kutatoa funzo kubwa na kuonyesha wanawake walivyo na uwezo wa kupambania harakati za maendeleo nchini. Ifuatayo ni taarifa yangu.
Licha ya wanawake kushiriki kupigania mapinduzi ya Zanzibar, lakini wamesahaulika kutajwa kwenye historia, badala yake kuonekana jambo hilo lilifanywa na wanaume pekee. Imeelezwa Januari 12, 1964 vijana wa Kiafrika walifanya mapinduzi dhidi ya serikali ya kifalme chini ya Sultan Jamshid Abdullah Said. Kwa sasa ni takriban miaka 57 tangu mapinduzi yatokee. Hata hivyo, wanawake wamekuwa hawatajwi zaidi katika ushiriki wao. Dr. Saada Mkuya amesema ni muhimu kuonyesha jamii ushiriki wa wanawake katika harakati mbalimbali za maendeleo na ukombozi. Amebainisha hayo katika hafla maalum ya uzinduzi wa kitabu kuhusu historia na ushiriki katika harakati za mapinduzi visiwani humo kinachoitwa Biubwa Murzahur, mwanamke mwanamapinduzi, ambacho kimeandikwa na mwanahabari mkongwe Zuhura Yunus.
Yaani wanawake, yeye alikuwa anataka ile concept ya wanawake kwa ujumla, kwa sababu ameniambia hawaandikwi, hawazungumzwi. Wanaume wanaokwenda vitani, hata wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipigana kwa ajili ya dini yetu, wanawake ndio walikuwa wakishughulika, pika chakula, nenda rudi, kusanya, peleka. Kwa hiyo ule mchango wa wanawake hautajwi, lakini you rightly spoke kwamba kama hatujazungumza sisi, nani atazungumza? Umenipa changamoto, na kwangu mie hii ni kama umenikopesha, na mimi nikizindua kitabu changu nitakuita.
Mwandishi wa kitabu hicho Zuhura Yunus amesema kilichomsukuma kuandika kitabu haswa ni kuwatambua wanawake wa Zanzibar ambao walijitoa na kuwa sehemu ya mapinduzi baada ya watu wengi kusahau ushupavu wa wanawake katika harakati za kujikomboa.
Kitabu hichi cha Mwanamke Mwanamapinduzi nilianza kukiandika tangu mwaka 2017. Nilianza kwa mahojiano, lakini kuanza kukiandika nilianza mwaka mmoja baadaye, mwaka 2018, na ndo kwanza nimekimaliza mwaka huu, mwaka 2021 kwenye mwezi wa tatu hivi ndo hatimaye ndo nimemaliza. Hiyo inamaanisha kuandika, kupitiwa na kila kitu. Kwa hiyo imenichukua kama miaka 4 au 5 takriban.
Kitabu hicho chenye kurasa 220 kinaeleza changamoto na jinsi mwanamapinduzi huyo Biubwa alivyojitosa kuhakikisha ukombozi wa taifa huku akipata changamoto lukuki. Kitabu hicho kinaeleza jinsi mwanamke huyo alivyokuwa bega kwa bega na wanaume katika kupigania uhuru wa kweli na kupigania nchi yake. Rashid Ali, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.